بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، katika kuyataja yanahusiana na al-adabu shar'iyyu, akaandika mwandishi kwamba hizi al-adab zina maratib. Kuna martaba ya kwanza al-adabu ma'a Allah, والثاني الأدب مع رسول الله، والثالث الأدب مع الناس، والرابع الأدب مع النفس. وذكر ما ذكر المؤلف حفظه الله. Na tukataja sisi zile niqat kathira kuhusiana na adab مع Allah سبحانه وتعالى. ثم قال، kisha akasema، ومن الأدب، يعني الشيخ ابن القيم رحمه الله، ومن الأدب مع الله، na miongoni mwa adab pamoja na Allah, adamu raf'i albasar ila as-samaa, ni kule kutoinua macho kuelekea juu, fi salati, katika sala, linahyi an dhalik, kutokana na katazo juu ya hilo. Hii inaitwa adabu ibadati. Hii katika al-adabu ma'a Allah kuna adabu al-ibadat, adabu za ibada. Kuna adabu al-adhan wal-iqama, kuna adabu al-masjid, kuna adabu salati wa adabu al-qiyam al-layli katika masala ya sala. Kuna adabu salati al-jamaa wal-jum'ati wal-eidain, lakini kuna adabu siyam ambazo zina nukta zake, makan ya siyam, kadhalika masala ya suhur, yote inaingia katika adabu as-siyam. Lakini ukiachia katika siyam, pia kuna adabu zaka, masala ya zaka, hukumu zake zote ni adab. Kuna adabu al-hajj wal-umra, ni katika masala ya adabu al-ibadat. Kuna adabu al-udhiyya, kuna adabu tilawati al-Qur'ani wa adabu hamilihi wa adabu dhikri wa dua. Mpaka baadhi ya wanawachuoni wakaandika vitabu maalum. Kuna kitabu kimeandikwa Ahkamu Dua Shurutuhu wa Adabuhu, kina masala ya adabu za dua ambazo mtu anatakiwa ajifunge nazo zile adabu, vimeandika wanawachuoni rahmatullahi alayhi. Lakini pia kuna baadhi ya vitabu vya tajwid vikaandika adabu qari'il Qur'an. Miongoni mwa kitabu hivyo ni kitabu Fannu Tajwid. Kwenye kitabu Fannu Tajwid, mwandishi wake mwanzoni mwa kitabu akaandika adabu qari'il Qur'an, adabu za msomaji wa Qur'ani. Zote hizi adabu al-ibadat. Kwa miongoni mwazo ni za sala, kutokuinua uso wakati wa sala juu. Kwa nini? Naha Allah jalla wa ala, amekataza Allah jalla wa ala katika hilo. Wa min al-adabi ma'a Allah alla yastaqbila baytahu wa la yastadbirahu 'inda qada'i al-hajati fi al-fada'i wal-bunyan, ni mtu kuto kuelekea nyumba ya Allah Kuipa uso wala kuipa mgongo wakati wa kukidhi haja, tena umuman katika sehemu ya wazi au sehemu ya jengo. Ndo asli ya jambo. Asli ya jambo limekuja katazo katika hadithi ya Abu Ayyuba al-Ansari radhiyallahu anhu, na imekuja ruhusa kwa hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, lakini asli ya jambo ni alqaul. Kwenye hadithi ya Abu Ayyub, naha الرسول عليه الصلاة والسلام لا تستقبلوا القبلة ولا تستدبروها، النهي في بعض الرواية. Lakini katika hadithi ya Ibn Umar imekuja fi'luhu, kitendo chake, walqawlu muqaddam ala alfi'l, na kauli hutangulizwa juu ya kitendo. Kwa hiyo wewe kuacha moja kwa moja ni adabu hiyo katika jambo la kukidhi haja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min al-adabi ma'a Allah as-sukunu fi as-salah, ni kutulia katika sala, wa adamu iltifati fiha, na kuto kugeuka geuka katika sala. Aliltifatu fi as-salah huzingatiwa ni makruhat, sio? Na ikiwa ni iltifat kathira ikawa ikamili kuondoka kwenye kibla, itakuwa ni katika mubitilatu as-sala. Kitakiwacho ni nini? An-nadhuru ila mawdi'i as-sujud, hadha huwa as-sukun, adamu al-iltifati fiha walistima'u lilqira'ati fi as-salah. Na miongoni mwa adabu ni kutega sikio kusikiliza Qur'ani al-Karim isomwayo na imam. Ukisikiliza Qur'ani al-Karim, والمقصود أن الأدب مع الله تبارك وتعالى هو القيام بدينه والتأدب بآدابه ظاهرا وباطنا. Adab مع الله makusudio yake ni kusimama katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kitaja adabu al-ibadat ndio dini. Katika aqida kisema Allahu fi sama, hii ni adabu ma Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukisema Allahu mawjudun fi kulli makan, hii ni kutokuwa na adabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Hujamtukuza bali umemtweza, sababu fi kulli makan pa kwenye mfuko wako wa kanzu nayo ni makani, chooni nayo ni makani, sio? Lakini Allahu fi sama, hii ni adab. Au Allahu mawjudun bila makan, hii ni utovu wa adabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa Allah mwenyewe ameashiria na kuelezea wapi yeye yupo. Ukimpinga Allah huna adabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wataadubu biadabihi dhahiran wa batina, na kuwa na adabu kwa adabu ambazo zafungamana na Allah kwa dhahiri na kwa kificho. Wala yastaqimu li ahadin qattu al-adabu ma'a Allah, na wala hapatasimama kwa yoyote adabu pamoja na Allah illa bi thalathati ashya'a, isipokuwa kwa mambo matatu: ma'rifatuhu bi asma'ihi wa sifati, kumfahamu au ma'rifatihi kwa ni badal, ma'rifatihi bi asma'ihi wa sifati, kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake na sifa zake, majina yake yaliyothibiti kwake fi alqur'ani was sunna, kadhalika sifatuhu jalla fi ula zilizothibiti kwenye Qur'ani na sunna, ikiwa ni sifatun fi'liyah au sifatun dhatiyah, kadhalika sifatun thubutiyah au sifatun salbiyah, zote ukaziendea kama ambavyo zinaendewa katika sheria. Wa ma'rifatihi bidinihi wa shar'ihi wama yuhibbu wa ma yakrah, na ukafahamu Allah kwa dini yake, kadhalika na sheria yake, na yale ambayo Allah anayapenda na Allah anayachukia, ukayapenda na uyapenda Allah na ukayachukia na yachukia Allah, ikawa ni msingi wa alwalau walbara. Wa nafsun musta'adda, na nafsi imeandaliwa, qabila, Yenye kukubali, mutahayia, imetengenezwa, liqabuli alhaqi, kukubali haki, wa nafsun musta'adda, na nafsi imeandaliwa, qabila, yenye kupokea, mutahayia, yenye kutengenezwa na kuandaliwa, liqabuli alhaqi, kuikubali haki, ilman wa amala, kwa elimu na matendo. Haya tunayosoma katika hadithi za Mtume sallam, ma min mauludin illa wayuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunajjisa au yumajjisanihi au yunasiranihi au yumajjisanihi. Kila nafsi imezaliwa hali ya kuwa imezaliwa katika fitra, fitra ya kumkubali Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa wazazi wake na jamii iliyomzunguka ndio itamtoa katika fitra. Na hayo yanathibitishwa wakati wa Adam alayhi salam alipokuwa akiishi na mkewe Hawa na watoto wao, walikuwa katika dini, fitra yao ilikuwa ni hivyo. Baadaye wakaja kuingiliwa na mambo ambayo waliingiziwa na Ibilisi, ndiyo akawatoa katika fitra. Kwa nafsi kama itaachiliwa kama ilivyo, imeandaliwa katika kuikubali haki na kuyakubali yale ambayo yametajwa. Qultu ma alladhi yurja fil akhirah, kipi ambacho kinatarajiwa akhira? Min rajulin asaa adabahu ma'a Allah tabaraka wa taala, kwa mtu ambaye amekuwa ni muovu wa adabu yake kwa Allah tabaraka wa taala. Wa hal yurja min musii al-adab ma'a Allah an yuhsina adabahu ma'a khalqi, hivi je, panatarajiwa yule ambaye amekuwa muovu wa adabu kwa Allah, mtovu wa adabu kwa Allah, anaweza kuitengeneza adabu kwa viumbe vya Allah? Umeelewa swali? Ikiwa kaweza kufanya adabu mbaya kwa Allah subhanahu wa ta'ala, usitaraji kwa kwenda kufanyia adabu iliyokuwa nzuri. Walihadha qala jalla fi ula, walan tarda anka alyahudu walan nasara hatta. Hivyo ndivyo ilivyo. Akishaanza kumuasi mtu Allah, basi wewe usidhani kama atakuwa mwema kwako, hilo jambo haliwezekani. Ndio tulisema mwanzo kule kwamba hata mtu awe ni mwema kwa kuonekana dhahiri yake vipi, muda wa kuwa hana iman, hawezi kuwa ni muhsin katika adabu yake, ni musiu katika adabu yake. Kwa nini? Amevunja adab na Allah subhanahu wa ta'ala. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Tumeyataja yale ambayo tumeyataja katika adab ma Allah subhanahu wa ta'ala, kwa vile vigawanyo vyake na maelekezo yake ambayo tumeyatoa. Al-adab ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, adabu kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, wa amma al-adabu ma'a ar-rasuli sallallahu alayhi wasallam, ama adabu kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, falquran mamlu'un bih, Qur'ani imejaza hayo. Ukiyataka rejea kwenye Qur'ani Al-Karim utayapata yote, lakini yampasa Muislam alazimiane na adabu kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Iltizamin bi al-adab ma'ahu, kulazimiana adab pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, amrun wajib, ni jambo la lazima. Farasul adabi ma'ahu, kile kilele na kichwa cha adabu pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kamalu taslimi la, ukamilifu wa kujisalimisha kwake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bimaana wakati wa uhai wake at-taslimu la, kujisalimisha kwake, wa baada wafatihi at-taslim li sunnati, kujisalimisha katika sunna zake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni miongoni mwa adab. Wakataja wanawachuoni yale mambo ambayo yanahesabiwa katika ukamilifu wa kujisalimisha kwake na adabu kwa ujumla, ambayo yeye ameyataja al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, na wengine wakataja. Miongoni mwayo jambo la kwanza, al-imanu bihi, kumwamini yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hiyo ndiyo haddu taslim, al-imanu bihi. Wathani mahabbatuhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Kumpenda yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bali mahaba yake hayatanguliwi na kiumbe mwingine yoyote. Lakini tasdiqu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam fima akhbara, ni kumsadikisha Mtume sallallahu alayhi wasallam katika habari ambazo anazitoa. Ta'atuhu, kumtii yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wal khamisa at-taassi bihi wattiba'i, kujiigiza na kumfuata. At-taassi bihi wattiba'ihi, kujiigiza na yeye na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ta'dhimu ar-rasuli alayhi salatu wassalam, kumadhimisha. Na ta'dhim, wala usidanganywe na watu kama vile ambavyo wanasema baadhi ya watu, ta'dhimuhu huwa ihtifalu biyawmi maulidihi. La, ta'dhimu ar-rasuli alayhi salatu wassalam wa ta'dhimu Allah jalla wa ala amran mutalaziman, mambo mawili yenye kulazimiana. Ta'dhimu Allah ni khawfuhu, ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumwogopa kunako nini? Fi amrihi wa nahyihi, kwenye amri yake na katazo lake. Fi amrihi, kwenye amri yake, ikiwa nitaacha amri yake ataniadhibu, ndo khaufu, kumuogopa, ndo taadhimu. Na upande wa nahi, nikifanya katazo ataniadhibu, ndio taadhimu Allah. Wa ta'dhimu ar-rasuli alayhi salatu wassalam ittiba'uhu faqat, ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadha huwa at-ta'dhim, hiyo ndiyo at-ta'dhim. Tutaona katika aya ambayo ipo mbele yetu, ta'dhimu ar-rasuli alayhi salatu wassalam. Lakini miongoni mwa adab ambazo zimetajwa, ghaddu as-sauti bihadrati ar-rasuli alayhi salatu wassalam, kutokuinua sauti wakati wa uwepo wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tarku taqaddumi baina yaday ar-rasuli alayhi salatu wassalam, kutokutanguliza mbele ya Mtume sallam biqaulin au fi'lin, kwa kauli au fi'li yoyote ya mtu yoyote. Lakini mawaddatu ahli baiti rasuli alayhi salatu wassalam, vile vile kuwapenda watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni katika adab ma'a rasuli alayhi salatu wassalam. As-salatu wassalamu alayhi, kumsalia na kumsalimu. Aliltizam, iltizamu al-adabi, iltizamu al-adabi inda ziyarati qabrihi, kulazimiana na adabu wakati wa ziara kabri yake. Miongoni mwa adabu kuto kumuomba, kuto kumsujudia, bali kumsalimia ndicho ambacho kinatakiwa, kama alivyotaja Sheikh Albani rahimahullah katika Ahkamu Aljanaiz. Hii ni katika adabu maa rasuli alayhi salatu wassalam. Qala المؤلف فيما نقل عن الإمام ابن القيم: فرأس الأدب معه كمال التسليم له والانقياد لأمره، ukamilifu wa kujisalimisha kwake na ukamilifu wa kule kumfuata yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa amri yake, watalaqi khabarihi bilqabuli watasdiq, na kule ukamilifu wa kukubali na kupokea habari yake kwa kuikubali na kuisadikisha, duna muaradatihi bilaqli au shakki, pasina kuipinga kwa akili au kwa shaka. Atakayepinga kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma hukmuhu? Kafir. Atakayepinga kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hapana, hii ni kufru, wa illa pawe na mawani za kisheria na dhawabit, wa illa atakufurishwa, imma kwa aql au kwa kutilia shaka. Waman shakka fi sunnati rasuli alayhi salatu wassalam faqad kafar, atakayetilia shaka sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufuru. Kwa kuwa ukitilia shaka sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam umemtilia shaka man? Allah subhanahu wa ta'ala, huwa alladhi arsalahu.
Ya Allah ndiye aliyemtuma juu ya hilo ambalo amekuja nalo. Au yuqaddimu alayhi, au kutanguliza araa ar-rijal, rai za watu, ukaacha kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu laka ahad qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa anta taqul sami'tu fulana yaqulu kadha wa kadha. Hadha min su'i al-adab ma'a ar-rasul alayhi salatu wassalam. Man fahamu? Fayuwahiduhu bitahkim, akampwekesha yeye katika hukumu, lakini kadhalika wataslimi walinqiyadi walinab. Fayuwahiduhu bitahkimi wataslimi walinqiyadi walidhan, kampwekesha yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hukumu, hukumu pekee, hata yuhakimuka fima shajara bainahum, yeye ndo hakim ar-rasul alayhi salatu wassalam. Wataslim, na kujisalimisha kwake, walinqiyadi, na kumfuata, walidhan, na kunyenyekea katika yale anayoyasema. Kama wahada Allah, kama anavyompwekesha Allah Ta'ala bilibadati walkhudu'i wadhulli walinabati wattawakkul, katika ibada, unyenyekevu, udhalili, kurejea na kutawakkal, kutegemea. Wa min aladabi ma'a ar-rasuli alayhi salatu wassalam أن لا يتقدم بين يديه بأمر ولا نهي ولا إذن ولا تصرف. Ni kutokutanguliza mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amri. Inapokuja amri ya Mtume sallam ni juu yetu, kama qala man Abu Hanifa Nu'man bin Thabit rahimahullah, ma jaa min Allah wa rasulihi fa'ala ar-ra's wal 'ain. Akisema Mtume sallam, hilo ni la kwetu, wala wewe huna haki tena ya kusema lima kaifa. Umeelewa? Tujisalimisha hata kama akili imekataa, haikubali akili, lakini kasema nani? Kasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fa'ala ar-ra's wal 'ain, tulipokea kama ambavyo limekuja. Wala nahi, wala hatutangulizi katazo la yoyote kwenye katazo la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wala idhni, wala ruhusa aliyoruhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio tunayofuata. Hakuna ruhusa juu ya ruhusa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala tasarruf, wala ubadilishaji na uendeshaji wa mambo, inabakia kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatta yaamura huwa, mpaka aamrishe yeye, wayanha, na akataze, wayadhan, na aidhinishe, kama qala ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli, enyi ambao mmeamini msitangulize mbele ya Allah na mtume wake chochote. Kisema Allah na mtume wake, sisi tutabakia nalo hilo, wala hatuangalii arau arrijal, rai za watu. Naam. Wa min al-adabi ma'ahu alla turfa al-aswat fawqa sawti, na miongoni mwa adabu pamoja naye kuto kuinuliwa sauti juu ya sauti yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi wakati hayati, wakati wa uhai wake walikuwa masahaba hawathubutu kulifanya hilo, wanapofika mbele yake wazishusha sauti zao, bali tukasema wengine walishindwa kumwangalia moja kwa moja, waliinamisha vichwa vyao, kina Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma. Sikwambii kuinua sauti, hawakuwa wakiinua sauti, lakini fama dhannu biraf'i al-ara'i ala sunnati, ni ipi dhana ya kuinua rai ya mtu dhidi ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa sauti tu imekatazwa, usiinue sauti mbele yake. Je, kuinua rai ya mtu, rai ni sauti ya mtu, mbele ya sunna, sauti ya Mtume sallam, lafa ashaddu adhaban wa wizra, adhabu inakuwa ni kali zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa inapokuja sunna, sisi tunakuwa tupo nayo hiyo sunna. Unajua, lakini kuna hili hatukatai katika masalidu tashri' Hatukatai kuna qiyas, au sio? Kuna ijmaa, hatukatai, lakini ijmaa hatuhamii kunako hilo mpaka tukose katika nini? Katika sunna. Hii ni daraja ya tatu. Qiyas daraja ya nne. Na kuna alistihsanat, kuna masalihul mursala, kuna alistishab, kuna kadha wa kadha. Hatukatai zafanya kazi, lakini katika sehemu ambazo hatujapata sauti ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idha wajadna qawla, tukiipata kauli yake, fama wijhatuna, ipi mwelekeo wetu? Ila ghairi qawli sallam, la ila qawlihi alayhi salatu wassalam, tunabakia huko. Hiyo ndio ta'dhimuhu alayhi salatu wassalam. Lakini kadhalika min al-adab alla yu'arida nassuhu biqiyas, alla yu'arida nassuhu biqiyas, isipingwe nasi yake kwa qiyas. Kauli iliyokuja wazi wazi isipingwe na qiyas. Nakumbuka siku moja kwa tunasoma hapa Masjid Aisha, Allahu a'lam, iko ni kitabu Ahkamu al-Janaiz, la mwaka jana tukizungumzia masala ya siyam ya kuifunga siku 10 za Dhulhijja, tukazungumza masaili mbalimbali, lakini nikakubakishieni katika nukta, nikwambieni kwamba inapokuja nasun sarih inabakia hivyo, ijtihadati za wanawachuoni hazitakuwa na nafasi. Naam, kuna baadhi ya nafsi zinakuja sarih na panapatikana ijtihadati za wanawachuoni, kwa sababu labda kuna mwanawachuoni alifahamu vilivyokuwa sivyo vile ambavyo ipo. Sisi tubakia wapi? Tubakia huku. Sasa wenzetu watu wa bid'a, inapokuja hadithi ikawa dhidi yao, wataitafutia namna ya kuweza kuitengenezea mazingira ya kilugha, ya kiusuli, ya kikadha, ili kuondosha watu katika mstari wake sahihi kwenda katika mstari uliokuwa sio sahihi. Unajua, ukisoma fiqhu lugha, sawa, fiqhu al-lugha, kuna baadhi ya mufradat na istilahat zinakuwa zinatumika maeneo fulani pasina maeneo fulani, lakini wakati mwingine Mtume sallam huwazima maneno, huyaweka ile sehemu ambayo pia na hikima yake. Sasa watu ambao wanapingana na sunna hufasiri ile istilahi ilivyokuwa sivyo makusudio ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa kazitia mkono zile nasu zilivyokuwa zimekuja. Hoja nas inayokuja sarih itabakia kuwa ni nasun sarih, labda ije dalilun dhanniyu ndio tutaifanyia hiyo jambo la kuziingiza usuli, kuziingiza sijui qawaid, kuziingiza kadha. Nanielewa? Allah awhifadhi. Wala yuhrafu kalamuhu an haqiqati, wala pasibadilishwe maneno yake kutokana na hakika ilivyokuja, alivyozungumza hivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Lamma saala ar-rasul al-jariya aina Allah, hadha sual sarih bayin, aina Allah, yuko wapi Allah? Faajabat fi sama. Hapa kuna ghumudhi yoyote? Hapa kuna ghumudhi yoyote? Sasa mtu tuambie hapa aina Allah, ukisema Allah wakusudia make mamlaka. Hii sio sarih, umeondosha hakika ya maneno kuyapeleka sehemu nyingine, ni suu adab. Wala yuqafu qabul ma jaa bihi ala muwafaqati ahad, wala pasisimame kukubali jambo wakajizuia watu kukubali yale ambayo yamekuja kutoka kwake juu ya kuwafikiana na yoyote yule. Fakullu hadha min qillati al-adabi ma'ahu wa huwa sallam wa huwa ainul jur'a. Yote haya ni katika adabu ndogo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa ainul jur'a, nayo ni aina ya ujasiri fulani, yani ujasiri katika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata kama ndio majasiri kwa Mtume sallam, tuwe ni wenye kutii. Kwa hii ni ujasiri wa kukanyaga yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Intaha kalamuhu min madarij as-salikin.